Sio kitu yote ni uweni. Ni uweni. Ni uweni. Ni uweni. Yaani uweni kama mnataka, ni uweni. Kwangu ni hapa kwa mwalimu Mashausi na huku. Yaani uweni. Wote ni uwe. Yaani uweni.
Wewe sasa, wewe kama umefanya makosa si uache.
Sasa mimi nimefanya nini hapa?
Sasa ufanyaje kwenye
Nimefanya nini?
Wewe mpaka unamwagiwa maji.
Mimi nimefanya nini?
Si maji umemwagiwa.
Nimemuua nani hapa?
Hayo maji yametoka wapi?
Hai, ani uweni sasa.
Wapi?
Haya, fanyeni fanye mniue. Yaani uweni basi kama mnataka.
Naitwa Mama Laswai. Laswai anapita madirishani kwa watu kuchungulia. Kimemkuta ni kama alivyo hapo sasa hivi. Ni mpaka anaenda bafuni huko kuchungulia watoto wanaoga. Imeshatokea mara kadhaa.
Naitwa Shabani toka Babati Manyara. Tabia kupiga chabo brother ni kwamba tunalizwa daily kila siku. Mimi mwenyewe ashafungua madirisha sio mara moja. Yaani kila siku ni wanatufungulia madirisha, wanatukuaria mavitu yetu. Vijana wengine kwamba hii kazi ni kwamba haifai. Machalio achane na hii mbishe. Maana mimi mwenyewe na uchule na hawa raia. Yaani kwangu mimi wameshafungua dirisha sio mara moja, na ameshakuja kuvuta hadi TV mpaka hadi wakaangusha TV sio mara moja, na ni mtaa huu. Hii ni kawaida hawa raia, alafu ni raia ambao tunawaelewa kabisa na tunawajua. Sawa. Huyu ni watu ambao tunawaelewa kabisa. Ujumla ni kwamba vijana watemane tu na imbisho wanaifanya. Sababu tukiwakamata hatutowaacha, lazima tuwanyoshe.
Naitwa Rahma Mvungi. Nilikuwa ndani, sijaona hilo tukio. Lakini sio mara ya kwanza, mara ya pili mtu anakutwa na hilo tukio. Kwa maana hizi nyumba zetu hizi hazina fence, yani useme ni bafu la ndani. Kwa hiyo hiyo ni tabia mbaya sana, kwa kuwa sisi hatuna mazingira sahihi, ni udhalilishaji na wa kijinsia katika jamii. Tabia mbaya sana.